Nyakati zote msikilizaji, ninaposema neno asante kwako, hakika basi ninakuwa na sababu lukuki za kufanya hivyo. Asante sana kwako msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kristo nyumbani mwako, lakini bila kuwasahau radio wa shirika Radio Mbiu sauti ya Faraja na Radio Mwangaza kutokea pale jimbo kuu Katoliki la Dodoma. Karibu tena kwa mara nyingine katika kipindi cha Ujumbe wa Biblia, kipindi kinachotayarishwa na kuletwa kwako naye Padre Titus Amigu kutokea Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti kule jimbo kuu Katoliki la Mwanza, hii akiwa katika maeneo yale ya Malimbe. Kwa mara nyingine tena msikilizaji, basi tunajumuika naye na siku ya leo basi akiendelea na mada ile ya viwanda vidogo vidogo, lakini zaidi akijikita kutazama ile mada ndogo ndogo ya ufumaji nguo. Nikualika katika kipindi hiki kwa siku ya leo naitwa Eric Pasco Junior, na kusihi msikilizaji usipange kutoka kando ya redio yako, kwani mambo mazuri yanaletwa naye Padre Titus Amigu. Padre Titus Amigu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari za huko Dar es Salaam?
Njema kabisa, habari ya hapo Malimbe?
Hapa Malimbe kijua kinawaka, lakini basi ndio hivyo, hali nzuri tu.
Karibu sana baba.
Asante sana. Asante sana mtangazaji wetu Eric Pasco Junior pamoja na wenzako huko Dar es Salaam kwa kutujalia tena muda huu wa kipindi chetu cha Ujumbe wa Biblia. Nawashukuru kwa ukarimu wenu huo na kutupatia nafasi hiyo, na sisi tunataka tuwajibike kidogo katika kuwekana sawa katika njia yetu hii ya kuelekea katika uzima wa milele. Na wakaribisheni pia wapendwa wasikilizaji wote, ninyi mnaosikiliza Radio Maria moja kwa moja kutoka sehemu mbalimbali mlipo, na wale au ninyi mnaosikiliza Radio Maria hii kwa kupitia redio ya shirika wetu, redio mbili hizo, Radio Mbiu ya huko maeneo ya Bunena, Kagera, hapa hapa Tanzania, pamoja na redio iliyopo jijini Dodoma, Radio Mwangaza. Karibuni wapendwa, tuweze kuzungumza kuhusu hayo ambayo Kristo aliruhusu yawepo, na yeye ameyatumia pia mengine katika kutufunza sisi na kutuadilisha sisi. Tumeangalia mambo ya kilimo, tumeangalia mambo ya ufugaji, tumeangalia mambo ya uvuvi. Sasa tunaingia kwenye kona kabisa za mada yetu hizo za kiuchumi, mambo ya viwanda vidogo vidogo. Hata katika mambo ya viwanda vidogo vidogo Biblia haijakosa kutupatia sisi ujumbe. Basi tutaangalia leo habari za ufumaji, na tukitoka hapo tutaangalia pia habari za mambo mengine, finyanzi na kadhalika. Basi tujikabidhi mikononi mwa Mungu, maana yeye ndiye anayetubariki. Yeye ndiye anayetubariki, yeye ndiye anayetulinda, yeye ndiye anayetuongoza, yeye ndiye anayetujalia kwa hiari yake afya hii na akili hii ndogo pengine tulionayo. Si haba Mungu tusimwache katika kumshukuru kwa lolote lile analotujalia. Haya yetu hata kama ni ya dhiki au nini, ni heri. Kuna watu ambao wako katika dhiki kubwa kubwa tu. Sisi tumshukuru Mungu tungali wazima namna hiyo. Basi tusali kwake na tumuombe pia Mama Bikira Maria endelee kutusaidia sisi, kwa sababu yeye amepitia mapito kama haya haya, alijitegemeza kwa sala, basi na sisi tujitegemeze pia kwa sala zake, hasa kwa kuwa na uhusiano wa pekee na Yesu Kristo Bwana wetu. Basi tusali kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi walivyotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Basi ndugu zangu, karibuni tuendelee kuzungumza. Mara ya mwisho tulianza swala hilo la viwanda vidogo vidogo, na hivyo leo tunataka kujenga tu pale pale tulivyokomea mara ya mwisho. Tulianza kuchokonoa, kutazama kwa karibu zaidi mambo ya utengenezaji wa mavazi, mambo ya kufuma nguo na watu kupata kuvaa, sababu enzi zile kama tulivyosema hakukuwa na viwanda vikubwa kama vya sasa vinavyotengeneza majora na marobota ya nguo tukapata, au kama ilivyo sasa kwamba hata kama sisi hatuna viwanda vya nguo, basi tunaweza tukafungiwa mitumba kutoka sehemu nyingine tukapewa. Sasa hivi mambo ni rahisi kidogo, japokuwa sisi Afrika ndio tuko nyuma nyuma kabisa huko, mpaka tunafungiwa vipi na sidiria na vitu vingine vingine, socks kama mitumba na kuletewa. Jambo hilo jambo la kutia huzuni kidogo, lakini ndio ilivyo. Hata hivyo ndio sasa kuna namna fulani ya urahisi wa kupata mavazi, maana ukishindwa kupata vazi la zamani au jipya zuri, basi unaweza ukaenda katika mtumba ukaweza kusogeza kitu fulani ukavaa. Sasa enzi hizo haya mambo ya nguo mpya hizo kutengenezwa katika wingi mkubwa huo hayakuwepo, wala mambo haya kuuziana mitumba kama yalivyo sasa hayakuwepo. Wakati ule ilitegemea watu kutafuta manyoya ya kondoo wenyewe na kutengeneza nyuzi, na nyuzi zile kutumiwa katika kufuma nguo. Kazi hiyo tumeshasema ilikuwa kubwa kabisa, ikiwaelemea akina mama. Tukasema akina mama waliokuwa na bidii ya kufuma nguo, wakitengeneza nyuzi wenyewe na kufuma nguo, hao walikuwa ndio akina mama walikuwa wanatafutwa na watu, kwa sababu hao waliwezesha familia kuvaa. Kama mama alikuwa na mikono legelege, nyumba mzima ilikuwa na tatizo la kuvaa masurupwenye au nguo zilizo fupi fupi, yaani vibiriti ngoma tu, vibiriti ngoma ambavyo katika lugha yao wenyewe ndio ilikuwa inaitwa vyupi. Sasa jambo hilo ndio tulilozungumza. Jambo hili hapa linatuletea ujumbe. Jambo hili hapa alikuelezwa moja kwa moja katika Agano Jipya, lakini tunaweza kulipata vizuri kabisa katika kitabu cha Mithali sura ya 31. Mama Lemuel alivyokuwa anaaswa na Mama Lemuel alivyokuwa anamuasa mtoto wake Mfalme Lemuel, alitaja sifa za mwanamke aliye mzuri, aliye mwema, aliye bora. Sasa sehemu hiyo hapo tusome leo, msikie jinsi mambo yalivyo, ili ujumbe huu tuelekeze kwetu na kwa namna ya pekee akina mama wetu wote. Sikiliza hapa maneno ya Mfalme Lemuel, mawaidha aliyofundishwa na mama yake. Sikiliza mama yake alivyokuwa anamwambia: nikuambie nini mwanangu? Nikuambie nini mwanangu niliyekuzaa? Nikuambie nini wewe niliyekuomba kwa Mungu? Ndio naanza. Usimalize nguvu zako kwa wanawake, usiwape mali yako hao wanaoangamiza wafalme. Haifai Lemueli, haifai wafalme kunywa divai, wala wakuu kutamani vileo. Ukinywa au wao wafalme wakinywa watasahau maagizo ya sheria na kuwanyima haki wenye taabu. Lakini hapa anatoa ushauri wa pekee hapa. Mpe kileo mtu anayekufa, wape divai wenye huzuni tele, wanywe na kusahau maskini wao, wasikumbuke tena taabu yao. Jambo hili hapa litakuwa linagonganisha vichwa vya watu wengine. Jambo hili ni kweli na ndivyo linavyofanyika. Uko hospitalini huko, kama unaumwa sana, wanakudunga sindano Sindano ya kufanya ulewe au usione maumivu. Ile sindano ile inafanana hiki na kileo hiki. Mtu anayekufa, mtu mgonjwa hospitalini huko, ili kumpiga operation, anadungwa sindano. Ile sindano ile inaitwa nusu kaputi, ili mtu yule asione maumivu. Asiyetaka vitu kama hivyo aende hospitalini, inapokuja mambo operation aseme yeye apigwe operation kavu kavu, kama ataweza kuhimili kitu. Kwa hiyo jambo hilo alilosema mama ni kweli, kisayansi linakwenda hivyo hivyo. Mpe kileo mtu anayekufa, wape divai wenye huzuni tele, wanywe wasahau maskini wao, wasikumbuke tena taabu yao. Kwa hiyo mtu anayepigwa sindano nusu kaputi anakuwa na nafuu wakati wa operation yule, anajisikia vyema tu, manake haonji kitu. Baadaye ataamka na kuona maumivu yale. Lakini heri nusu shari kuliko shari mzima. Sio jambo la kiungwana kumfanya operation mtu angali anaona hivyo kavu kavu hivyo, au mtu yule anashikiwa huko na mabouncer labda wanne na kupasuliwa tumbo. Heri kumsaidia mgonjwa kwa namna hiyo ili kupitisha kesi hiyo ya maumivu makali wakati wa operation yake. Basi tuache hayo, hatupo huko, tunakuja kuhusu mambo mengine hapa. Sisi tunakolenga huko ni kwa ajili ya mwanamke mwema au mwanamke bora. Leo tunataka tumtangaze hapa kadiri ya maandiko haya yanavyokwenda. Anasema hivi, au tuongezee kidogo swala hili la mfalme wa kushauriwa vizuri. Anaambiwa Lemuel kwamba wewe lazima useme kwa ajili ya wote waliobubu na kutetea haki za wote wasiojiweza. Sema kwa ajili yao na kuamua kwa haki, linda haki za maskini na fukara. Huyo mfalme anakuwa mzuri kweli kweli huyo mfalme, kama kweli atakuwa ndo kinywa cha wasioweza kusema, alafu anatetea haki za wote wasiojiweza, alafu anasema na kuamua kwa haki na analinda haki za maskini na furaha au fukara wote. Hii jambo zuri kweli kweli. Kama mfalme tungempata wa namna hii, ingekuwa tumepata jambo zuri, yani ingekuwa sisi tumelamba dume. Lakini basi tunajua sisi wenyewe hasa hapa Afrika mambo yanavyotupata, viongozi tu ambao tukiwapa madaraka basi ndio baadaye wanatuganda sisi, utafikiri ni kupe, mpaka kuwaondoa na kwa kazi kubwa kweli kweli, kwa sababu wao wanang'ang'ania kwa maslahi yao na kutusahau sisi watu wengine. Majuzi majuzi nimesikia habari ya mtu mmoja aliyesema yeye hata ng'oka katika madaraka, yeye anafanana na Kola Pin, aliingia kwa nyundo na atatoka kwa nyundo. Jambo kama hilo amesema kiongozi wa hapa Afrika. Sasa tegemea hapo tabu kwa wananchi wake. Sijui kama wewe atakuwa kweli anasema kwa ajili ya waliobubu na kutetea haki kwa wasiojiweza, au yeye kuamua kwa haki kwa ajili ya maskini na fukara wake. Sijui jambo hilo sio mahali pake hapa, lakini nimedodosa tu hilo kwa sababu linatokea katika sura hii tunayoisoma. Sasa jambo lenyewe la mama sasa mwema, mke mwema, hapo utasikia sasa hivi Mama Lemuel anasema awe yule mwenye kuchapa kazi, na katika kazi atakazokuwa anazichapa hizo, moja wapo ni hilo la kusokota nyuzi na kufuma nguo kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya mume wake na yeye mwenyewe, na papo hapo kusokota au kufuma nguo zingine za ziada, pengine na mazulia, kuuza, kupata chochote katika familia yake. Yaani sio mama anayebwetekea dunia hii na kumtegemea tu mumewe ampe kila kitu kana kwamba yeye ni mtoto wa ndege au kinda fulani lililo katika kiota. Sasa sikiliza hapa Mama Lemuel anavyosema, mke mwema kweli apatikana wapi? Huyo ana thamani kuliko johari. Mumewe humwamini kwa moyo, kwake atapata faida daima. Kamwe hamtendei mumewe mabaya, bali humtendea mema maisha yake yote. Usikiliza hapa yale nilikwambieni.
Kutafuta sufu na kitani na kufanya kazi kwa mikono yake kwa bidii. Yeye ni kama meli za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Halafu huamka kabla ya mapambazuko, akitayarishia jamaa yake chakula na kuwagawia kazi watumishi wake. Hufikiria kununua shamba, kisha ulinunua na kulilima vizuri na kulima zabibu kwa faida ya jasho lake. Huwa tayari kufanya kazi kwa nguvu na kuimarisha mikono yake. Hutambua kwamba shughuli zake zina faida, hufanya kazi hata usiku kwa mwanga wa taa yake. Husokota nyuzi kwa mikono yake mwenyewe na vidole vyake mwenyewe husuka nguo zake. Hufungua mkono wake kuwapa maskini, hunyoosha mkono kuwasaidia fukara. Hawahofii watu wake ijapo baridi na ya kipupwe, maana kila mmoja anazo nguo za kutosha. Hujitengenezea matandiko, mavazi yake ni ya zambarau ya kitani safi. Mume wake ni mtu mashuhuri barazani, anakoshiriki vikao vya wazee wa nchi. Mwanamke huyo hutengeneza nguo za kuuza, wauzia wafanyabiashara mishipi. Nguvu na heshima ndizo sifa zake. Hucheka afikiriapo wakati ujao. Hufungua kinywa chake kunena kwa hekima, washauri wengine kwa ukarimu. Huchunguza yote yanayofanyika nyumbani mwake, kamwe hakai bure hata kidogo. Watoto wake huamka na kumshukuru mumewe, huimba sifa zake. Husema huyo mumewe huyo, wanawake wengi wametenda mambo ya ajabu, lakini wewe umewashinda wote. Madaha wadaa na uzuri haufai, bali mwanamke amchaye Mwenyezi Mungu atasifiwa. Jasho lake lastahili kulipwa, shughuli zake hazina budi kuheshimiwa popote. Hayo ndugu zangu tumeyasoma leo. Tumesoma sura nzima ya kitabu cha Mithali, yani sura ya 31 aya ya kwanza mpaka ya mwisho kule ndiyo aya ya 31. Hapa amesifiwa mwanamke mwema. Sasa mlivyosikia hapa habari nyingi sana ni kuhusu kutafuta mavazi ya watu wa familia yake. Yeye bila kulegeza legeza mikono yake anatafuta sufu za kondoo, alafu anatengeneza nyuzi, na nyuzi zile ndio anatengeneza hizo nguo kwa ajili yake, kwa ajili ya watoto wake na kadhalika. Watu pale nyumbani wanavaa kwa sababu ya yeye. Maana yake kinyume chake, kama watu wana dhiki ya kuvaa pale, lawama ni ya mama. Kwa hiyo hapo tunapata ujumbe wa bidii ya kazi kwa akina mama wote. Akina mama lazima wafanye kazi ya kutosha ili wao waweze kukidhi mahitaji ya familia zao. Sasa ndugu zangu pendwa wasikilizaji, jambo hili hapa linatuletea ujumbe sisi. Ujumbe huu ni kwa kuhimizana kazi, lakini kwa namna pekee kazi hii wanahimizwa akina mama hapa kadiri ya hili somo tulilopata sasa hivi. Sasa jambo hili hapa, kwa sababu Biblia hii tunaisoma ili iweze kutujenga na kutupeleka katika njia yetu ya uzima milele, basi tuambiane ukweli, tuambiane ukweli, Mungu atupende. Akina mama, kwa kadiri ya mambo haya tuliyoona hapa sasa, Kutofanya kazi ni kujitakia ajali kabisa, tena ajali kubwa. Hata kama si swala la kusokota nyuzi na kufuma nguo kama tulivyosikia hapa, hata kazi zingine tu ni kipimo tosha cha mtu kuitwa mke mwema. Kama mtu hafanyi kazi vizuri, huyo mtu anajitakia balaa kama nilivyosema, kwa sababu ya haya matatu ambayo yanaweza kutokea. Mtu kama ni mama au msichana anapogunduka na kwamba yeye ni mvivu, basi watu watakuwa na mwambaa, kwa sababu ni mzigo huo. Nani apende kuchukua mzigo huo na kuukatia labda kama kutolea mahari na kukaa nao nyumbani mwake? Kwa hiyo hapo kuna kuwa na jambo la kwanza hapo, swala hili la kutooleka wakati mwingine linasababishwa na kwa sehemu nyingine linasababishwa na uvivu wa kina dada au kina mama. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mtu inawezekana akabahatika kuolewa, lakini akagundukana kwamba au ikakutikana muda si muda kwamba yeye ni kati ya hao wavivu, na yule aliyemchukua akajiona amekosea, na hivyo hapo kinachotokea ni kuachika. Ile jambo la pili. Alafu kama mlivyosikia hapa, yule mke mwema awe yule mwenye bidii ya kazi, si katika swala tu la kufuma nguo na kuwapa watu wa familia yake, bali pia kufanya mambo mengine, kutayarisha chakula, kutafuta mahitaji mbalimbali, hasa yale madogo madogo. Na hivyo anavyorudi kutoka shambani au anarudi wapi, atakuwa tayari amekwishafikiria mambo mengi, na hivyo anakuwa kama meli inayobeba mizigo. Sasa mtu kama huyo anajionyesha mbele ya watu jinsi anavyostahili kutumainiwa na watu wengine, na anajionyesha mbele ya watu jinsi anavyoweza kutumainiwa na watu ambao wanatafuta kuoa. Sasa hapo natokea kitu hiki hapa, wasichana ambao ni wavivu, hasa katika mazingira ya kwetu sasa tunajulikana, si siri tena, wasichana wavivu, wasichana ambao hawawezi karibu lolote la maana, hawawezi kutunza nyumba zao wenyewe. Wakiwa wameolewa, labda watatumaini wa dada wa kazi na kaka wa kazi, hao wanajitafutia balaa hao. Wao wanaweza kukwepa kazi hata kama zinawahusu wenyewe, wakalia wakati wanapoambiwa waoshe vyombo, wakalia wakati wanapoambiwa waoshe nguo, wasioweza hata kufanya kazi zao za nyumbani, hata kupasi nguo za watoto na waume zao, hao wasioweza kusafisha mazingira ya nyumba zao, hao nao watakuwa sasa wamepatwa na kitu hapa. Kitu hiki ndicho ninachozungumza mara nyingi katika vipindi vyangu hivi, kwamba ni huko kujitengeneza kwa matoashi duniani hapa. Yesu Kristo alivyozungumzia habari za matoashi katika Mathayo sura ya 19 aya ya kwanza mpaka 12, alibainisha pale aina tatu za matoashi. Wale ambao wamezaliwa hivyo wasiweze kuoa wala kuolewa, kundi la kwanza. Kundi la pili, wale waliofanywa na watu kuwa hivyo. Wakati ule watu walikuwa wanahasiwa ili kuwalinda malkia mbalimbali, hivyo wakawa hawawezi kuoa kwa sababu wamefanya hivyo na watu. Sawa sawa na kundi lingine sasa la tatu alilotaja Yesu Kristo kwamba wale watakao hiari kuishi hivyo bila kuoa kuolewa kwa ajili ya jina na ufalme wa Mungu. Sasa kundi hili la pili ndio linalolilenga hapa leo, wale wasichana, wale mabinti ambao wanalelewa na wazazi wao kama mayai, wakashindwa kumudu kazi zao, watashindwa kuolewa. Hao wamekuwa watu waliopata sasa mkasa wa kutengenezwa matoashi na wazazi wao au na walezi wao. Kwa hiyo mambo hayo ya kutolewa mabinti ambao hawawezi kazi si mambo ya kustaajabu sana, kwa sababu yameandaliwa kwa mtindo huo, pengine si kwa kujua, lakini mwisho wake huu ndio tunaotangaza huu. Hamna wanaume walio makini ambao watakuwa tayari kuwachukua mabinti wavivu wasioweza kazi yoyote ile, bali wao wenyewe wategemezwe eti na waume na kadhalika, kwa kujua kabisa. Kama itakuwa ni kwa kutokujua, wamechukuliwa tu kwa bahati mbaya, labda kwa sababu ya kufahamiana kidogo wakati wa uchumba, wataishi muda mfupi sana katika ndoa hiyo kabla ya wao kutupwa nje, yani kupewa talaka. Kwa hiyo jambo hili hapa jambo la kutilia maanani kabisa. Kazi ndiyo hiyo, lakini mpaka leo hivi akina dada, akina mama wanatazamiwa kuwa wachapakazi. Si swala lililopita au lililopitwa na wakati. Neno hili la Mungu li hai mpaka leo. Jambo hilo la kufuzu au kufaa kwa sababu ya kuwa mchapakazi ndio jambo ambalo nasisitiza hapa linalotafutwa na wanaume wengi sana. Hakuna mwanaume mwenye busara na anayemakinika anayeweza kujitwika binti au mama fulani mvivu, kujitwika mzigo kwa miaka nenda rudi. Hasa katika mambo yetu ya Kikristo, ndoa ni kitu cha kudumu. Watu hawakai katika ndoa au hawaingii katika ndoa kwa ajili ya majaribio. Wanataka waishi miaka 10, 20, 30, 40, 50, 60 mpaka hata 100 huko Mungu akipenda kwa pamoja. Sasa nani ajitwike mzigo wa mvivu fulani kwa miaka mingi namna hiyo? Kwa sababu gani? Hata wewe mwenyewe tu fikiria, huwezi kwenda sokoni ukanunua vitu vilivyooza ukijua kwamba vimeoza, labda uchukue kwa ajali. Na kama unachukua kwa ajali vitu vilivyooza, unajua jinsi unavyokasirika na kuvitupa haraka haraka jalalani. Kwa hiyo sasa mtu yeyote anajitwika binti au mama fulani mvivu asiyekidhi haya tuliyoyasema katika kipindi chetu leo, yeye anajitafutia balaa kubwa sana. Ndugu zangu, tuendelee na jambo lingine hapo. Jambo lingine hili hapa ni kuhusu utengenezaji wa nguo huo huo. Jambo la utengenezaji wa nguo wakati ule, ndugu zangu, lilikuwa gumu kidogo lilipokuja swala la utiaji rangi. Rangi sasa hivi tunazipata rangi nyingi sana katika mazingira yetu. Tunapaka rangi nyumba zetu, tunapaka rangi sio magari yetu, tunakuwa na nguo zenye rangi mbalimbali. Wakati ule wa zamani, wakati huu tunaozungumzia wa Biblia huu, rangi ilikuwa ni jambo gumu kupata, na lilikuwa mara nyingi linaongeza thamani ya nguo zilizotengenezwa hivyo. Kama kweli, kama kuna mmoja alitengeneza nguo za rangi, basi huyo aliweza kupata soko zuri sana, kwa sababu nguo nyingi kama tulivyoziona hapo, kwa kuwa zilitegemea manyoya ya kondoo, kondoo ambao kwa wingi wao walikuwa weupe, basi nguo nyingi sana za watu wakati ule zilikuwa nyeupe tu kwa sababu ya yale manyoya yalivyokuwa meupe. Sasa kupata mavazi mengine labda kondoo awe mweusi, lakini kama ni kuchukua kitu kilicho cheupe na kutia rangi kiwe chekundu au kiwe cha kijani, ilikuwa kazi kubwa sana. Kazi hiyo ilikuwa inafanywa na watu mbalimbali katika viwanda vyao kutengeneza rangi, na rangi hiyo ilikuwa inauzwa hasa na akina mama. Akina mama waliweza kuuza rangi kwa sababu walikuwa wana shughulika na mambo ya kufuma nguo, na wao pia basi wengine walijitahidi kutia rangi katika nguo walizokuwa wanazifuma, na nguo zilizofumwa zikatiwa rangi zilikuwa na thamani kubwa zaidi kuliko hizo zilizokuwa nyeupe kwa kadiri ya manyoya ya hao kondoo wao. Basi jambo hilo hapo tusilishangae tunapoliona katika Agano Jipya mtu anasifiwa, mmoja katika wale ambao tunawasoma habari zao, anasifiwa kwamba alikuwa anauza rangi ya zambarau au anauza nguo za rangi. Jambo hilo tusilishangae kwa sababu wakati huo Ilikuwa ni jambo la pekee kabisa. Rangi sasa hivi inatengenezwa kwa kompyuta, zinatengenezwa kwa mambo mbalimbali, lakini wakati ule, ninarudia, ilikuwa ni jambo gumu kabisa kulifanya hilo. Na rangi zilizokuwa zinaweza kutengenezwa na watu wakati ule zilikuwa si nyingi sana, labda zilikuwa nyekundu hizo na rangi hizo kama labda ya bluu kidogo, na hivyo kazi hiyo ilihitaji umakini kwa sababu ilikuwa inafanywa kwa mikono. Kuna aya kadhaa zinazodokeza habari hizo za rangi. Rangi hiyo kama tulivyosema hapa hazikuwa nyingi na tofauti tofauti kama tulizonazo sasa, zilikuwa tu chache. Sasa ukizisoma aya zinazohusika na rangi usichukulie wepesi wepesi tu. Unaweza ukasoma katika kitabu cha Kutoka sura 34 aya 19 au aya ya 14 katika sura ya 26 kitabu hiki cha Kutoka. Unaweza ukasoma katika kitabu cha Kutoka sehemu mbalimbali zenye mambo ya rangi rangi rangi, lakini zote hizo uweke katika muktadha huu wa ugumu wa kupata hizo rangi. Na rangi zilipokuwa zinatumika katika mavazi, basi yale mavazi yalikuwa yanaongezeka thamani yake sana, kwa sababu ya hayo niliyoeleza sasa hivi. Rangi sasa ziko tele. Sasa tusichukulie jambo hili kama jambo rahisi. Enzi zile mambo hayo yalikuwa magumu sana. Basi ndugu zangu, turuke tuende katika swala lingine la viwanda vidogo vidogo, ndio hilo swala la ufinyanzi. Ufinyanzi ni jambo ambalo tunalipata katika Biblia, na jambo hili hapa ndilo linalotupeleka katika midumu, katika vyungu na katika mambo ya sahani sahani hivi. Tunasikia juu ya mambo kama hayo kwa namna ya kudokezwa dokezwa. Tunasoma mpaka katika Biblia hiyo Agano Jipya, Mathayo sura 27 ya 7, habari za shamba la mfinyanzi. Wafinyanzi wakati ule walitumia udongo huo wa kuchimbwa chini, na udongo huo ulipokuwa unatengenezwa walikuwa wanatumia gurudumu la kuzungusha. Kwa hiyo yule mfinyanzi hakuwa kama mfinyanzi wa kwetu hapa ambapo wanatumia moja kwa moja ya vidole. Wao walikuwa na gurudumu moja lililokuwa linaweza kuzungusha na kutoa maumbo ya mviringo kirahisi kidogo. Kwa hiyo wao walikuwa wamepiga hatua ya kutumia gurudumu katika kuviringisha au katika kuzungusha ule udongo wanaotaka kutengeneza kitu fulani. Jambo hilo hapo sasa lilikuwa lina gharimu vile vile. Yule mfinyanzi aliweza kukosea mara kwa mara, na alipokuwa anakosea, lakini ilikuwa kwake ruhusa ya kuanza upya. Ndio jambo hili hapa linalotokea katika Biblia mara nyingi kama swali: je, chombo kinachofinywangwa kinaweza kukataa kupata sura iliyoamuliwa na mfinyanzi mwenyewe? Jambo hilo jibu lake ni hapana. Mtu analinganishwa na huo udongo unaofinywangwa. Mbele ya Mungu sisi ni kama udongo unaofinywangwa anavyotaka yeye mwenyewe Mungu, ili tupate sura au umbo lolote analolitaka yeye. Na sisi hatuna uwezo wa kupinga wala hatuna nguvu ya kumwambia Mungu hatutaki umbo hili au umbo lile. Sisi ni watu wa kukaa na kusubiri Mungu atuumbe anavyotaka yeye mwenyewe. Jambo hili hapo lipo katika Agano la Kale namna hiyo, na katika Agano Jipya jambo hili la ufinyanzi linatokea katika kauli za Paulo anapojilinganisha yeye pamoja na watumishi wengine katika shamba hili la Bwana hili kama vyombo vya mfinyanzi, lakini vilivyotiwa vitu vya thamani ndani yake. Anasema wachungaji, anasema watu mbalimbali wanawekwa pamoja na watu wengine wakiwa ndani yao na vitu vya thamani sana. Kwa hiyo jambo hilo Paulo alitaka lieleweke kwamba watu ambao wanafanya kazi katika shamba la Bwana ni vyombo ambavyo vina urahisi wa kuvunjika au kuharibika, japokuwa ndani yao kuna vitu vya thamani kubwa, neema na baraka na karama na kadhalika. Sasa jambo hilo tutaliona wakati mwingine, lakini tunaanza kutanguliza hapo juu ya vyombo vya udongo. Kuna mawili hapo. Vyombo vya udongo haviwezi kusema lolote na kuamua kwa yule mfinyanzi vipewe sura ipi. Alafu vyombo vya udongo kwa kuwa vina hatihati ya kuharibika wakati wowote ule, ni vyombo vya kuchukuliwa kwa unyeti wake, na hivyo wanapolinganishwa viongozi na vyombo hivyo, basi hapo kuna kuja swala la kuvumiliana hapo, kwamba viongozi waeleweke kama watu ambao wanavyo vitu vya thamani ndani yao, lakini vile vile ni watu ambao wanaweza kuvunjika wakati wowote ule. Jambo hilo tutakuja kuliangalia vizuri mbele tutakavyokuwa tunasonga mbele. Lakini tukienda na kuruka kidogo, tuende kwenye utengenezaji wa vifaa vya ngozi. Vifaa vya ngozi vilikuwa vinafanyika au vinatengenezwa na ngozi hiyo ilitokana na wanyama, hasa wale wanyama wa sadaka waliokuwa wanachinjwa Yerusalemu. Kwa Yerusalemu, kama tunaweza kukumbuka kidogo tuliokuwa tunasema, hasa wakati ule wa Pasaka, wanyama wengi sana walikuwa wanachinjwa siku ile ya maandalizi ya mlo wa Pasaka, yani siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu. Pale walikuwa wanachinjwa wanyama wengi sana, kwa hiyo ngozi zilikuwa zinapatikana kwa wingi siku ile. Lakini si hivyo tu, wakati wa sadaka mbalimbali zilizokuwa zinatolewa, sadaka zile ambazo zilikuwa za kuteketezwa wanyama, basi pale pia ilikuwa inapatikana wanyama wengi kule hekaluni, na kuchinjwa kwao kuliwapatia pia ngozi watu. Kwa hiyo ngozi zilizotokana na wanyama wa sadaka waliochinjwa Yerusalemu zilitoa mali ghafi, na watu walizitumia hizo kutengeneza vitu mbalimbali. Waliweza kutengeneza makubasi, waliweza kutengeneza pia vile vinavyoitwa viriba. Viriba vya divai vilikuwa si madebe wala sio plastiki kama tulizonazo sasa, wala haikuwa jupa, bali ilikuwa ni ngozi za wanyama ambao walichunwa kwa ufundi, kama mbuzi walichunwa vizuri kwa kuchomolewa hivi, na hivyo wakaweza kufunga miguu ile na kuidhibiti, na hivyo kushingoni huku kukawa ndio sehemu ya kutilia vitu. Hiyo ndio inaitwa chupa hiyo, au inaitwa kiriba hicho, au ndio inaitwa vitu vyovyote vile, kama mmewahi kuona tafsiri zozote katika lugha zenu. Kwa hiyo divai zilikuwa zinatunzwa katika ngozi za namna hiyo, na ngozi hizo basi zilikuwa zinapatikana kwa wingi hapo Yerusalemu kwa sababu ya sadaka zilizokuwa zinatolewa mara kwa mara hapo mjini na katika eneo hilo la hekalu. Na hivyo ngozi hizi hapa ziliweza kusafirishwa mbali kidogo, kama watu waliweza kuja kuzinunua. Kwa hiyo soko lilikuwepo kubwa la ngozi mjini Yerusalemu, na watu waliweza kujipatia hapo ngozi. Ngozi hizo wakaenda kuzifanya chochote walichotaka katika kutengeneza vitu vilivyotumia vifaa au vilivyotumia ngozi. Sasa lakini hawa watu waliokuwa wanagusa ngozi, tumewahi kuzungumza mara kadhaa, ndio Kati ya watu ambao walikuwa wanadharauliwa sana kwa sababu ya kushikashika kwao ngozi. Kazi ya kushika ngozi ilihesabiwa kuwa kazi chafu, na hivyo kazi hiyo iliwekwa katika tabaka la kazi zilizodharauliwa. Ndio maana walipokuwa wanajibagua watu waendao mbinguni na waendao motoni, katika lile kundi la pili la watu waendao motoni walikuwa wanatiwa pia wale washona viatu. Kwa nini? Kwa sababu kazi walikuwa wanaifanya ilikuwa kazi chafu na ilikuwa inadharauliwa. Kwa nini? Kwa sababu Wayahudi katika fikra zao ngozi ilikuwa inahesabika kama maiti, na kama maiti inaguswa kadiri ya kitabu cha Walawi na kadiri ya mafundisho yao, bidi yule aliyegusa ajitakase, afanye madhehebu makubwa na marefu ya kujitakasa, atakasike, apate usafi au apate udhu ule wa kufanya ibada popote pale, kama ni hekaluni au katika sinagogi. Sasa hawa washona viatu kama walivyo washona viatu wa siku hizi, watakuwa wanagusa ngozi kila siku na hawajali sana, hawaoni sana kama ni uchafu. Kwa hiyo basi wale washona viatu, kwa kuwa walikuwa wanashona viatu kila siku na hawafanyi madhehebu yoyote ya kujitakasa, basi wale walikuwa moja kwa moja watu wanaoishi katika dhambi, watu wanaoishi katika uchafu. Na hivyo jamii ile ilikuwa inapenda viatu, wanapenda vitu wanavyotengeneza, lakini walikuwa na wadharau hao watengenezaji. Hapo litakuja jambo jingine, hapo tutapeana ujumbe, watu ambao wanafanya kazi njema nzuri sana za kutufaidia, lakini wanaodharauliwa wakati huo huo. Mfano wake hata huku kwetu, watu wanaofanya kazi ya kuchunga ng'ombe au kuchunga nguruwe na kadhalika, hao watu wanadharauliwa na jamii, lakini kile wanachokitoa pale mapato yake watu wote tunafurahia. Tunafurahia maziwa, tunafurahia kitimoto, tunafurahia nyama, lakini wale ambao wanashughulikia kuvitengeneza au kuvizalisha vitu hivyo, sisi kama jamii tunayo hatia ya kuwadharau sana. Kwa hiyo hapa ndipo ilivyoingia mkasa wa hawa watengenezaji viatu. Na wao basi, kama tulivyosema, walikuwa hawahurumiwi na watu, walikuwa kati ya wale wanaodharauliwa na kusema kwamba wataingia motoni. Pamoja nao walikuwa ni wale watoza ushuru, pamoja nao tena walikuwa wale makahaba, pamoja nao tena walikuwa watu wachungaji wale wanaochunga wanyama huko na huko. Na hoja tukishasema watu hao wote walikuwa wanatiwa katika kapu la wadhambi au watu waenda motoni, kwa sababu kwa shughuli zao hizo za kiuchafu na za kuwakosesha muda wa kusoma Torati, walikuwa wanasema hao hawawezi kujua Mungu anataka nini, na kama hawawezi kujua Mungu anataka nini, hawawezi kufanya, na kama hawawezi kufanya Mungu anachotaka, hawawezi kumpendeza, na kama hawawezi kumpendeza Mungu, basi Mungu hatakuwa na lingine la kufanya isipokuwa kuwatupa motoni watu hao. Jambo hili tutaliongelea huko mbele, hasa tutapopeana ujumbe. Kwa hiyo tuliweke akiba hapo kidogo. Jambo lingine sasa hili la nne, maana tumezungumzia hapa utengenezaji wa mavazi, tumezungumzia hapa ufinyanzi wa vyungu, tumezungumzia sasa hivi na tunamalizia hilo utengenezaji wa vifaa vya ngozi. Sasa tuchungulie kazi za uhunzi. Uhunzi ulikuwa pia kati ya viwanda vidogo vidogo. Wafua vyuma wengi waliendesha shughuli zao mjini Yerusalemu. Ni kwa nini Yerusalemu, Yerusalemu, Yerusalemu? Yerusalemu tunahitaja mara kwa mara, na mambo mengi tunasema yalikuwa kwa namna pekee pale, kwa sababu ulikuwa mji mkuu wakati ule, na ni mji ambao ulikuwa unawavuta watu kwa lazima, sio kuwavuta tu, bali kwa lazima, kwa sababu katika sikukuu zile tatu kuu za Wayahudi wanaume wote walipaswa kufika Yerusalemu wakati wa Pasaka, wakati wa Pentekoste na wakati wa sikukuu ya vibanda. Kwa hiyo kwa kuwa kulikuwa pia na uwezekano wa kupata mafuriko makubwa ya watu, watu walitegeshea biashara zao hapo hapo, na shughuli nyingi walikuwa wanazifanyia hapo hapo. Kwa hiyo watu walikuwa wanatengeneza mavazi mbalimbali walikuwa wanaweza kupata soko mjini Yerusalemu, sio kwa ajili au sio kwa wakazi wake tu, hata kwa wageni waliokuwa wanakuja wakati wa sikukuu. Hata wakati wa mambo haya ya utengenezaji wa vifaa vya ngozi, hivi pia viliweza kuuzwa kwa namna pekee pale Yerusalemu, si tu kwa sababu watu walikuwa wanapata ngozi zilikuwa zinatoka hekaluni mule kwenye sadaka mbalimbali, bali pia kwa sababu kulikuwa na wingi wa watu na hiyo kulikuwa na mazingira mazuri ya biashara. Na hivyo basi mambo haya ya ufinyanzi wa vyungu pia viliweza kufinyangwa na kuuzwa kwa faida kubwa mjini Yerusalemu. Hivyo hivyo kazi za uunzi. Kwa hiyo wafua vyuma walitengeneza vyuma mbalimbali kwa matumizi mbalimbali na waliendesha shughuli zao hizo mjini Yerusalemu. Na ni hao ambao katika historia ya Wayahudi walitengeneza vifaa vilivyotumika katika vita dhidi ya Warumi kati ya mwaka 66 na 70. Wakati ule wa vita au uasi wa Wayahudi, Wayahudi walipata nguvu kwa sababu walikuwa pia na vitu vya maana, walikuwa na mishale, labda walikuwa na vifaa mbalimbali vya vita au silaha mbalimbali zilizotengenezwa kwa vyuma, na hivyo waliweza kutoa upinzani mkubwa kwa Warumi ambao kwa namna fulani walikuwa wamesonga mbele, kwa sababu wao walikuwa pia na mizinga iliyotengenezwa kwa chuma, lakini risasi zake zikawa mawe magumu ambayo walikuwa wanatumbukiza na kuyasukuma humo ndani. Kwa hiyo Wayahudi hawakuwa watu wadogo wakati ule, kwa sababu pia walikuwa na ufundi wao wa uunzi huo, na waliweza kujitengenezea silaha ambazo zilikuwa pia za chuma. Jambo hilo tutaliangalia huko mbele kama tutaweza kuona habari zozote zile za kutuasa sisi katika mambo yetu haya ya ujumbe wa Biblia. Wapendwa wasikilizaji, tuendelee tuweze kuyafunga haya mambo leo kidogo. Kwa sasa tuende tuangalie kwa kifupi kabisa kazi za viwanda vya vyakula. Watu wakati ule walikuwa pia na viwanda vya vyakula. Tusichukulie katika ngazi ya sasa hivi ya kwamba watu wanatengeneza vyakula kwa wingi sana katika mitambo mikubwa. Hapana, hayo hayo waliokuwa wanayatengeneza tunaweza kuyatambua kama viwanda vyao vidogo vidogo. Walikuwa wakati ule wanaweza kutengeneza majiko ya kuokea mikate. Kwa hiyo viwanda vya vyakula hivyo wanakuwa na majiko ya kuokea mikate. Walikuwa pia na sehemu za kuchinjia wanyama, yani bucha. Walikuwa pia wanaweza kusindika zeituni na kupata mafuta ya kupikia, na hivyo walikuwa na biashara za mafuta. Biashara sio mafuta kama petroli na diesel kama tulivyo nao sisi, au mafuta ya taa. Hapana, wao walikuwa na mafuta ya mizeituni, na mafuta hayo kama tulivyozungumza huko nyuma yalikuwa mafuta ya ajabu, kwa sababu yaliweza kuliwa, watu waliweza kutumia katika mapishi yao, na pia waliweza kutumia kama mafuta ya taa. Kwa hiyo mafuta ya mizeituni yalikuwa na faida kubwa, waliweza kula kwa kupika au hata kwa kula mabichi, na waliweza pia kutumia kama mafuta ya taa. Na yale mafuta ya kupakana kama wafalme au manabii kupakwa mafuta, basi mafuta yale yalikuwa yanategemea mafuta haya haya ya mizeituni. Na hivyo basi kulikuwa na biashara hiyo ya mafuta ya mizeituni, na biashara hiyo iliingiza pesa nyingi kutoka nje pia, kwani sehemu zingine ilikuwa hawalimi sana zeituni. Kwa hiyo mafuta yale yaliokuwa yanatengenezwa hapo mjini Yerusalemu na sehemu zingine iweze kuwapatia biashara kubwa. Na jambo hilo hapo tumelizungumza pia, tumesema ndilo lililotoa jina la bustani ambayo Yesu Kristo na mitume na watu wengine ambao walikuwa hawawezi kupata mahali pa kulala walikuwa wanatumia Getsemani. Getsemani ni bustani ya mafuta, kwa maana kwamba pale bustanini kulikuwa na mizeituni na kulikuwa na shughuli za kukamua mafuta pale zikiendelea katika viwango hivyo hivyo walivyojua wenyewe.
Zaidi ya hayo, mafuta haya, kiwanda hiki cha mafuta au viwanda hivi vya mafuta vilikuwa na faida kubwa sana, kwa sababu hayo mafuta pamoja na kwamba yaliweza kutumika kwa kula, alafu kwa kuwashia taa na pia kutengenezea mafuta ya kupakana watu. Mafuta hayo ndio yalikuwa msingi wa kutengeneza marashi. Alafu mafuta hayo pia sio tu ilikuwa yanatumika hivyo, pia iliweza kutumika kama dawa. Tunafahamu yule Msamaria mwema alivyomwokota yule mtu alijeruhiwa na majambazi, kati ya vitu alivyomtia madondani mle ilikuwa ni mafuta. Alitumia divai pamoja na mafuta. Kwa hiyo hayo mafuta ambayo yeye alitiwa, tuyawekee hapa maanani, hayakuwa mafuta ya nazi, wala nazi hawana, wala sio mafuta ya alizeti, wala sio mafuta ya ufuta, bali yale yalikuwa mafuta ya zeituni. Na hivyo Yesu Kristo atakapowatuma watu kwenda kuwapaka wagonjwa mafuta, hayo mafuta yatakuwa kwa asili yake mafuta ya mizeituni. Mwishoni ni shughuli za ujenzi. Ujenzi ilikuwa pia kati ya viwanda vidogo vidogo. Shughuli zote zilizohusiana na ujenzi ziliwapa kazi watu wengi. Hilo tunalijua hata kwetu hapa, kama kutakuwa na mradi mkubwa wa ujenzi, ujenzi wa barabara, ujenzi wa jumba kubwa, watu kadhaa watakuwa wanapata kibarua pale au wanapata kazi. Kwa hiyo ni kati ya mambo yaliyotoa ajira ya kutosha kwa watu wa kutosha. Na kwa namna pekee hapa tukumbuke jinsi kazi hizo zilivyokuwa katika ngazi za juu na digrii ya juu wakati wa utawala wa Herode Mkubwa. Herode Mkubwa alikuwa mjenzi na alikuwa mtawala mwenye kujenga sana. Licha ya kwamba alikuwa mkatili, upande wake chanya ulikuwa kwamba alikuwa mjenzi mkubwa. Aliweza kumaliza ujenzi wa hekalu la Yerusalemu ambao ulichukua miaka 40. Sasa aliyemaliza huko mwishoni lilikuwa ni yeye. Ni yeye ambaye alilinakshi lile hekalu kwa dhahabu na vitu mbalimbali mpaka likapendeza, na watu wakawa wanaambiana kwamba kama mmoja hajaliona au hakuwahi kuliona hekalu ya Yerusalemu, basi alikuwa hajawahi kuona kitu chochote kizuri katika maisha yake. Kwa hiyo wakati wa Herode walikuwa wanapata kazi kirahisi ya ujenzi, kujenga hekalu pale kumalizia, na kujenga miradi mbalimbali ambayo yeye alikuwa anaianzisha. Na pamoja na miradi hiyo kulikuwa na mradi wa kupeleka maji katika vijiji mbalimbali kwa kujenga mle jangwani namna ya madaraja ambayo ukienda kwa Yerusalemu au ukienda nchi ya takatifu leo utakuta mabaki yake, mifereji ile ya juu iliyopita majangwani huko inaitwa aqueduct. Hizo zote zilikuwa kazi za huyo Herode Mkubwa. Ndugu zangu, mpaka hapo tumalizie kwa kipindi hiki cha leo. Panapo majaliwa, Mungu akitujalia tukapata muda mwingine, sasa tutaingia vizuri katika ujumbe kwa haya niliyotanguliza kuyasema. Nimedokeza hapo shughuli za utengenezaji wa vyungu, yaani ufinyanzi huo, utengenezaji wa vifaa vya ngozi, pamoja na kazi za uunzi, pamoja na viwanda vya vyakula, na namalizia sasa hivi habari za ujenzi. Haya yote haya yamejitokeza na kwa namna hii au namna ile katika Biblia, na yana ujumbe wake, na huo tutajaribu kutafuta na kuweka hadharani sisi sote ili tuweze kupata kutujenga. Hakuna neno katika Biblia ambalo ni kavu na lisilo na faida yoyote. Hayo ambayo yamo humo, yawe katika Agano Jipya au Agano Jipya la zamani lile la kale, hayo yote yana ujumbe kwetu na lazima tuyafanyie kazi kuvumbua huo ujumbe na kujaribu kuishi. Ndugu zangu, ni waage hapo. Sisi sote tumebarikiwa, sisi sote tumepata kutunzwa hapa katika kipindi chetu hiki, japo ni saa moja tu, lakini Mungu ametuweka salama hapo. Basi tumshukuru, alafu tuagane tuendelee na shughuli zetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Ni mimi ndugu yenu Padre Titus Amigu ninayotangazia kipindi hiki cha Ujumbe wa Biblia kutoka hapa mjini Mwanza, na ninawatakieni kila la heri katika maisha yenu. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Asante sana Padre Titus Amigu kwa mafundisho haya. Mwenyezi Mungu akubariki sana, nikutakie wakati ulio mwema.
Asante sana, na nyinyi mendelee vizuri kwa Dar es Salaam.
Amina.